Tuje kumtafuta mzee wetu Dossa ili kuja kutupa uyakinifu ya michezo mbalimbali. Na Young Africans inatabiriwa wameshusha vyuma vikali sana. Tukasema mwana Yanga yake atakuja kuizungumza mwenyewe. Je, kwa vyuma hivi watatoboa msimu ujao? Unategemea kupata nini? Tarehe 13 ligi linarudi. Mimi ni Shabani Bushiri. Dossa, kwema?
Kwema?
Umetulia?
Mambo poa.
Mambo poa.
Niambie.
Unaona Jangwani hapa kaliki huko.
Palaliki.
Ameshusha chuma namba 9, miaka miwili amelamba pale, magoli 10 ligi ya Kenya Polisi hapo. Pengine mmejipangaje msimu ujao? Pengine ubingwa mapema sana Young Africans kutatangaza.
Tetesi hizo.
Tetesi, ukisikia tetesi ujue kweli.
Hapana. Sio kila tetesi zinakuwa ni kweli. Hizo ni tetesi Za ndani.
Za ndani hizo.
Anyway, tupo kwenye kipindi cha usajili, kipindi ambacho kitakuwa kina mambo mengi sana, story nyingi sana. Lakini vizuri anagusa kwenye nyanja za mpira wa miguu. Yanga inatajwa kwa wachezaji mbalimbali akiwemo Stephane Aziz Ki. Yanga inatajwa kumrejesha tena Khalid Aucho, lakini vile vile Yanga pia inatajwa tena kuachana na Shadrack Boka. Wapo kina Koumba, wapo kina Celestine Kuwa, kina Dumbia.
Naelewa anajwa kwa Utima namba 9 ya boli.
Na ametajwa anahusishwa kujiunga na Yanga.
Inasemekana miaka miwili ameshalamba tayari.
Inasemekana. Sisi wafasiri wa lugha tunajua nini maana inasemekana.
Kwamba bado hajakamilika.
Tusubiri muda.
Lakini ikitokea kweli Dossa ndo amelamba miaka miwili pale Jangwani, faida gani ambayo mtaipata? Magoli 10 kwa ligi ya Kenya amemaliza akiwa hivyo. Pengine faida gani ambayo mtaipata na Yanga?
Kwanza tuna shida na mshambuliaji. Na moja tatizo ambalo linatugharimu sana kama Yanga ni eneo la mshambuliaji. Msimu huu ambao unakwenda kumalizika tulikuwa na washambuliaji wawili pase, akiwepo Prince Dube akiwepo na Depu. Lakini hao wote ukiangalia palikuwa na changamoto kwenye maeneo fulani, hususan kwenye zile mechi ngumu ambazo kama wananchi tulikuwa tunazihitaji. Tukiwa tuna Depu tumeshindwa kwenda hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Tukiwa tuna Prince Dube tukashindwa kwenda hatua ya robo finali ya CAF Champions League. Lakini bado unaona mpaka sasa kwenye ligi kuu hakuna mchezaji ambaye amefanya vizuri kwenye eneo namba za juu pale, na nikimisha namba 10 na namba 9. Yes, zaidi kwenye namba 9. Ukiona mchezaji anatajwa sana ndani ya Yanga ni kina Allan Okello, kina Maxi, kina Duke Abuya, lakini unajiuliza wako wapi kina Prince Dube na kina Depu. Na yes. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga shida yao kubwa hivi sasa ni eneo la namba 9, eneo la mshambuliaji. Na si tu mshambuliaji mwenye uhitaji wa hali ya juu ambapo nafasi mbili anafunga goli moja, nafasi tatu anafunga goli mbili. Kwa hiyo mshambuliaji huyo anahusishwa, yes, inasemekana amejiunga na Yanga miaka miwili na ni mshambuliaji mwenye statistiki nzuri, mshambuliaji ambaye ukimtazama kupitia YouTube unamwona yes, ni mshambuliaji mzuri. Mimi binafsi niwe mkweli, bado sijamfuatilia huyo mshambuliaji. Kwa hiyo sitakuwa na lengo na engo kubwa ya kumzungumzia zaidi, ila ninachoamini ni mshambuliaji, ila ninachoamini kwenye ligi kuu yake ya Kenya ana uwiano mzuri wa kufunga mabao. Lakini 24/7 lazima mfanye comparison kati ya ligi ya Kenya na ligi ya Tanzania. Kama unahitaji mshambuliaji wa kukupeleka hatua ya robo finali ya CAF Champions League, kama unahitaji mshambuliaji wa kuja kukupa mechi ngumu matokeo, mimi siamini ni mshambuliaji anatoka kutoka nchini ligi ya Kenya.
Ubora ndio unaamua, ubora wa ligi ndio unaamua ubora wa mchezaji pia.
Quality ya mchezaji pekee, lakini bado ubora wa ligi unamfanya mchezaji kuheshimika zaidi. Leo mchezaji anaocheza ligi ya Tanzania ni tofauti na mchezaji anayecheza Kenya. Leo mchezaji anayecheza ligi kuu ya Rwanda, Uganda ni tofauti na mchezaji anayecheza ligi kuu ya NBC. Ligi kuu ya NBC ukienda kwenye statistic base ni ligi nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Minzi inahitaji wachezaji waliokuwa bora kulingana na ligi. Kwa hiyo una uwezekano ukamleta mshambuliaji mzuri kutoka Kenya, lakini unajiuliza atakuja kuweza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara? Unamwona mtu kama Depu ametoka Angola, ligi yao ina ushindani kidogo, lakini ameshida, amekwama. Yes, kwa hiyo mimi sitokuwa muumini moja kwa moja wa kumzungumza mchezaji ambaye anahusishwa kwenye tetesi, ila mimi ninachoamini ligi kuu ya Tanzania bara ni bora kuliko ligi kuu ya Kenya. Tuliwahi kuona hapa 24/7 Simba waliwahi kudanganyika na kina Mohamed Bajaber.
The way kule anavyocheza Kenya alionyesha performance nzuri, lakini amekuja kwenye ligi kuu ya Tanzania ameshindwa.
Sio majeraha Dossa ndo amemfanya vile.
Mimi naamini quality pia imemuondoa kwa sababu majeraha tumesha kushuhudia wachezaji wengi wakubwa duniani kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, ligi za Afrika wamepata majeraha lakini wakarudi kwenye kiwango chake bora kile kile. Mimi ninaendelea kuamini wachezaji wanaocheza ligi kuu ya Kenya huwezi kuwafananisha na wachezaji wanaocheza ligi kuu.
Lakini Duke Abuya tumeona na amefanikiwa kucheza Tanzania bara, anafanya vizuri sana Young Africans. Kwa nini namba 9 hiyo inakuwa ugumu kwako Dossa kuiamini?
Sio Duke tu Abuya. Tulikuja kumuona Francis Kahata hapa. Alikuja kucheza kwenye kiwango bora kabisa. Tushakuja kumuona hapa Dennis Onyango amekuja kwenye kiwango bora kabisa. Lakini nimemtolea mfano wa karibuni Mohamed Bajaber ametoka Kenya, si ndio? Na sisi huu tunaenda kumchukua kutoka Kenya. Hofu yangu mimi ni ligi, sio kiwango cha mchezaji. Hofu yangu mimi ni ligi, kwa sababu hata duniani kuna wachezaji wanaacha kucheza Premier Uingereza, kuna wachezaji wanaacha kucheza ligi kuu Spain, wanaenda kucheza ligi za Saudi Arabia. Ziji wapo, lakini kiwango chao bado ni kile kile. Umeelewa vizuri? Mimi hofu yangu ataweza?
Lakini ni Burkina Faso yule, sio Mkenya. Japokuwa anacheza ligi la Kenya, ni Burkina Faso.
Depu ni Mwangola na moja ya taifa ambalo linafanya vizuri mashindano ya AFCON na ameshindwa kudeliver. Tushaye kushuhudia hapa wachezaji, yes, mfano wapo wamepita ndani hata kwenye klabu ya Simba, wanatoka kwenye mataifa makubwa, si ndio? Lakini wamekuja kwenye ligi kuu ya Tanzania bara wamefanyaje? Wameshindwa. Mimi natamani kama kweli watu wako serious kabisa, hususan kwenye mashindano ya CAF Champions League, Yanga wanahitajika kutafuta wachezaji wanaotoka kwenye bara kubwa, kwenye nchi kubwa kwenye bara la Afrika. Twende Misri tukatafute watu, twende Ivory Coast tukatafute watu kwenye ligi zao, twende Morocco kule tukatafute watu kwenye ligi kwao. Yes, we can, tukiamua tunaweza, kwa sababu huwezi ukajidanganya kwamba mchezaji huyu kutoka Kenya huyu atakuja kukuwa msaada wewe kukupeleka robo finali ambao wenzetu wale tunaenda kushindana nao kwenye hizo hatua wana wachezaji kutoka Brighton Uingereza, wana wachezaji kutoka Bundesliga wanawaleta, wana wachezaji kutoka mfano Mamelodi Sundowns, wachezaji wao wanatoka Brazilian, wanacheza kwenye kiwango kikubwa kweli kweli.
Mpaka anawafunga na Leipzig.
Sijui unaona vizuri. Kwa hiyo hoja si kumsajili mchezaji kutoka Kenya. Hoja ni kuleta mchezaji ambaye atakuja kututoa sisi sehemu ya chini kutupeleka sehemu ya juu.
Kwa sasa engo yako ni kwamba Young Africans wakitaka wawe bora lazima waende zile ligi za ushindani Morocco, Misri ndio wakachukua kule wachezaji. Kitu gani ambacho kinakwamisha wachezaji wakiwa kwenye ligi tofauti wanafanya vizuri, wakija Tanzania bara wengine wanafeli? Kitu gani Dossa?
Watu wengine wanasema ni hali ya hewa, lakini mimi naamini quality. Hata uchezeshwe saa 7 mchana, kama una quality utaonyesha. Tushakuja kumtoa hapa Yanga, tushakuja kumtoa hapa Piramidi, tukiamini hali ya hewa Dar es Salaam ni nzuri kuliko hali ya hewa mkoa mwingine, si ndio? Tukaamini uwanja Benjamin Mkapa ni mzuri kuliko uwanja wa mkoa mwingine. Tumemtoa Piramidi hapa tukampeleka wapi? Mwanza. Tena wakati huo Piramidi ilikuwa ni ile mpapatu mpapatu, mtafute mtafute hiyo. Lakini Piramidi alienda kutupiga kule kule. Kwa hiyo ubora unamfanya mchezaji ang'are kila sehemu. Ubora unamfanya mchezaji aonyeshe kila nchi ambayo anafanyaje anakwenda. Sikashifu, sidharau ligi ya Kenya, lakini bado naendelea kusema ligi ya Tanzania ni bora kuliko ligi ya Kenya. Kama unatafuta wachezaji kweli wa kukuvusha hatua za mbele kwenye mashindano ya CAF Champions League, twende mbele zaidi kuliko nchi ya Kenya.
Kumekuwa na tetesi za kuacha kwa baadhi ya wachezaji wa Young Africans. Dossa, ukipewa kijiti cha kuwatabiria au kuwaambia, ingekuwa kama unapewa ule uongozi kwamba wachezaji wanatakiwa washushwe wapandishwe wengine. Yanga na wachezaji gani ambao wanastahili kabisa kuachwa kuelekea msimu ujao?
Wapo wengi.
Mfano kama
Wapo wengi. Nikianza kuwataja sitomaliza, lakini watakuwa uelewe, wapo wengi. Wapo wengi. Wapo wengi.
sasa hivi Pacome hatumsikii sana na baadhi ya watu wanazungumza kwamba kwa nini Pacome ahusishwe kwenye mazungumzo ya kuachwa? Kwa nini wachezaji wengine
Hakuna mchezaji ambaye amezungumzwa moja kwa moja kupitia idara, kupitia klabu kwamba mchezaji yule tutamwacha.
za chini?
Lakini swali lako nataka kujua aina ya wachezaji ambao mimi binafsi nasema wao wataondoka kwenye clubs
Nataka nijue
24/7. Hakuna kitu ambacho tulikosea kama kumuondoa Joyce Lomalisa kumleta Shadrack Boka.
kwa nini.
Joyce Lomalisa si tu ni mchezaji wa mpira, lakini bado ana talent ya mpira. Bado anajua wakati huu mimi nifanye nini, wakati huu mimi natakiwa nifanye nini. Tumekwenda kumleta Shadrack Boka, inawezekana kuna mambo hayakuwa sawa, mambo yanawezekana mambo ya kimkataba ya Lomalisa na Yanga, lakini mimi mtazamo wangu naendelea kusema, naendelea kuamini hakuna beki bora aliyewahi kupita kwenye klabu yetu kwenye eneo la namba 3 kama Joyce Lomalisa. Karibu Shadrack Boka, lakini ukiniuliza ni mchezaji gani anatakiwa kuondoka kwenye klabu, mimi nitakwambia Shadrack Boka. Mimi nitakwambia kina Kouma. Mimi nitakwambia kina Celestin Ecua. Mimi nitakwambia kina Mohamed Doumbia, kina Depu.
Hadi Depu.
Yes, mimi.
Huyo wewe.
Mimi hata ukiniuliza kwa zaidi pia nitakwambia kina Pacome.
Kwa nini Pacome?
Kwa nini Ronaldo kaondoka Madrid?
Na? Sasa Ronaldo aliondoka kwa yeye mwenyewe mazingira ya kumpendeza na baadhi ya vitu vingine.
Hivi kuna sehemu yenye starehe kama Spain?
Na Real Madrid pia.
Hivi kuna klabu kubwa duniani kama Real Madrid?
Hakuna, ila mazingira kama watu ambao unaishi nao hawakupendezi, unaondoka tu.
Kwa hiyo naamini Ronaldo kaondoka pale kwa pendezwi.
Kuna baadhi ya vitu ndio vilikuwa vinamuuzi. Sasa mimi nataka kwa nini Pacome aondoke?
Kwa nini kuuliza Boka?
Eh? Wewe sikuuliza Boka? Kwa sababu baadhi ya mashabiki wengi Pacome wanamchukulia kama ndio mtu ambaye anabeba Young Africans. Dossa.
Mpira una muda, Shabani. Mpira una muda. Football is all about time. Football. Yaani mchezaji hawezi kawa akacheza kwenye kiwango hicho hicho hata siku moja. Kuna kipindi atashuka, alafu mchezaji kuna kipindi atahama timu. Hivi uwezo aliokuwa nao Lionel Messi ulitarajia atahama Barcelona? Makubwa aliyofanya Cristiano Ronaldo ndani ya Real Madrid ulitarajia atahama? It's time.
Muda ndio unaongea.
Muda ndio unaongea.
Kwa Pacome ni muda wake wa kuondoka Young Africans.
Umeelewa vizuri? Alafu wakati mwingine mchezaji akishapata kila kitu, hali ya kupambana hana, hali ya kuonyesha hana. Na sisi mashabiki ndio pale tunapokuja kuona kwamba huyu jamaa hana kitu kipya cha kutupa.
Tumemzoea.
Sisemi aondoke, ila nazungumza kimtazamo. Watu wasinichukulie vibaya.
Nimekuuliza mtazamo wako.
Mtazamo.
Yeah.
Umeniuliza ni mchezaji gani? Kwa sababu Yanga tuna Allan Okello. Ni mchezaji ambaye ametuofa vitu vingi kwenye kipindi kidogo. Lakini kati yake Allan Okello kuna kina Pacome, kina Pacome wameshindwa kuonyesha. Kwa hiyo ni rahisi mimi swali kama hilo nikakwambia yes, Pacome mwekee tiki. Lakini nenda kaangalie age. Football ina base tena kwenye age. Shabani, utajua vingi.
Vitu vya kuzingatia hivi.
Utajua vingi.
Vingi sana.
Allan Okello ukimwangalia kwenye uso wake, kwenye certificate yake of birth inakuambia ana miaka 26.
Bado mdogo.
Na ndio miaka ya mpira hiyo. Na ndio miaka mchezaji duniani kukupa kitu unachokihitaji kama mchezaji. Lakini nenda kamwangalia Allan nani Pacome Zouzoua. Sijui unaelewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sometimes tunazungumza kwa ajili ya kuwa mbele ya muda. Ukimwangalia Pacome ni mchezaji anaweza akacheza kwenye timu yako, lakini huwezi ukampa mkataba wa miaka 3. Huwezi ukampa mkataba wa miaka 2 unless huna option nyingine. Lakini kama kweli unataka kuitengeneza timu, mchezaji yote ambaye yuko under 30 years ni mchezaji wa kumwandaa mapema kuondoka ili ulete wachezaji wengine kuja kuipambania timu. Kwa hiyo kwangu mimi nimemtaja Pacome, nimemtaja Shadrack Boka, kina Kouma, sio lazima kuondoka.
Huo ni mtazamo wako wewe.
Sio lazima kuondoka, ila football ni mchezo wa muda.
Kwa muda wao unakaribia tamatika.
Kwangu mimi muda wao umeisha.
Tamatika sana karibia.
Kwa hiyo ni rahisi kusema thank you for everything kwa wachezaji hao ambao nimefanyaje, nimewatamka. Ni wachezaji wazuri, lakini the way club inavyokwenda, the way ushindani wa ligi ulivyo, naona kabisa wachezaji hao hawana maisha marefu ndani ya klabu ya Yanga.
Kutokana na performance ya Allan, ni ataendelea kusalia na performance ile kutokana na ushindani wa ligi au ni mwishoni tu anafanya vizuri baadaye ushindani utakuwa mkubwa sana kwa mtazamo wako? Lakini
Allan Okello ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa mno. Na Allan Okello hahitaji ligi kuzoea. Allan Okello hahitaji timu kuzoea. Yule Allan Okello mchukue, mtoe pale Yanga mpeleke Coastal Union, anaenda kuonyesha uwezo wake. Yule Allan Okello mtoe Yanga mpeleke Simba, anaenda kuonyesha ubora wake. Kwa hiyo lakini bado Allan Okello kinachomfavor umri Kwa hiyo Allan Okello anaweza unaweza ukapambana naye akakaa kwenye timu yako miaka 3 mbele.
mdogo.
Hivyo unaona vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo Allan Okello, mimi ningekuwa ni mtu kwenye bodi Ya ushauri, Allan Okello atafutwe watu ambao ni vijana, watu ambao watakuja kwa ajili ya kutengeneza project nyingine mpya ya miaka 5. Kwa sababu wale wachezaji ambao sisi walitupa ubingwa mara 4 mfululizo, asilimia kubwa hawapo kwenye timu. Asilimia kubwa hawapo. Tulikuwa na kina Yannick Bangala, tulikuwa na kina Khalid Aucho, tulikuwa na kina Joyce Marisa, tulikuwa na kina wapo wengi, kina Fiston Kalala Mayele, Dennis Nkane, yes, kina Aziz Ki, kina Faridi sasa hivi nao hawaonekani kwenye timu ya Sure Boy.
Akina Nkane.
Kwa hiyo Yanga kwa mtazamo wangu, yani ni rahisi sana kusema Yanga inabidi waandae project mpya. Yani hata kama itakitokea msimu ujao wanakosa ubingwa, lakini watafute wachezaji ambao wataitengeneza timu ambayo itaenda kukliki kwa muda mfupi, ili msimu unaokuja baada ya huo unaokuja waendelee kukliki, waendelee kutoa matokeo chanya kuliko kuwategemea wachezaji ambao wawili wataondoka msimu huu, watano wataondoka msimu unaokuja na wengine wataondoka msimu unaokuja tena. Yes.
Ni kama mmepania Dossa msimu ujao. Mnakamia kwa juu. Kuna mchezaji pia mwingine namba 3, beki ya kushoto tena. Ametoa assist 4 Ivory Coast huko. Young Africans inasemekana Dossa tayari mshamalizana naye. Assist 4.
Inasemekana. Ndio, inasemekana.
Lisemwalo lipo. Lisemwalo lipo Dossa.
Ndio maana wewe Shebe utakubaliana na mimi, umetaja eneo la fullback namba 3, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba moja mchezaji ambaye kwenye wale waliowataja ni Shadrack Boka. Mimi bwana najitahidi. Mpira najua. Ha?
Ya, wanafanya vizuri.
Mpira najua. Na nauelewa football vizuri. Kwa hiyo nimetaja hizo namba, lakini kuna nyakati zitafika mpaka ile eneo la Pacome ambao ni kipenzi cha Yanga pia utakuja kuniambia ameleta mtu mwingine. Utakuja mpaka ile sehemu ya kina Celestin Ecua, kina Kouma pia utakuja kuniambia bwana ameletwa watu wengine. Lakini Yanga kuna wachezaji wengi wanatakiwa kuondoka, alafu kuna wachezaji wengi wapya wanatakiwa kuja kwa ajili ya kuipambania timu kuelekea maisha yanayokuja. Yes.
Beki namba 3 inayoletwa. Assist 4 ligi ya Ivory Coast, na hapo una cha kupima tena hapo. Na inasemekana na anaweza kawania MVP. Anaweza akachukua. Sio inawezekana. Washa shamba tayari huko kwamba anaweza kuwa tu MVP basi. Anakuja Yanga Africa.
Yaani huko kwa Ivory Coast. Yaani MVP kwa assist 4.
Ndio.
Sasa kama mchezaji anatoa assist 4 na kwa MVP, Allan Okello sasa atabeba zote akienda kule.
Wapi na Ivory Coast?
Chama akienda kule sana anachukua zote.
Tegemea Yanga mna jicho la kuona sana Dossa.
Yanga sisi kwenye scout tunafanya vizuri brother. Kwenye scout ya kusajili wachezaji tunafanya vizuri.
Ila mnafeli wapi? Wachezaji wanaitwa wana majina mazuri kwa wakija hapa wengine hawafanyi vizuri. Mnafeli wapi Dossa?
Uzuri tumeshakiri msimu uliopita tumekosea kwenye usajili. Kwa hiyo huu unaokuja ndio tunajua kwamba tunafeli wapi au tunapatia wapi. Lakini msimu huu mimi binafsi naendelea kusema moja ya misimu ambayo tumesajili vibaya ni msimu uliopita. Na hii yote ilikuwa ni kwa sababu mazoea, tumeona ligi tumeshafanyaje, tumeshaikamata. Kama tungesaini vizuri leo hii singekuwa tunamsubiri Simba apoteze. Leo hii singekuwa tunaangalia mechi za Simba, ingekuwa tunamaliza mechi zetu tunaenda kulala, tunajua tu yule bwana atafanya vipi, sisi tutabaki kwa mabingwa. Lakini beki yule ni beki mzuri. Ni beki ambaye nimemwangalia ana ushindani na ni beki ambaye ana utulivu mkubwa sana hususan kwenye eneo lake la kujilinda, lakini pia ana sifa za kupush timu kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi au kwa lugha rahisi, naweza nikasema eneo la namba 3 mpaka sasa tumepata mtu ambaye atakwenda kutusaidia kwenye msimu unaokuja.
Samba Kono.
Samba Kono, mtu wa kazi.
Kwa hiyo hapo mmefanikiwa. Kwa yule ndo ambaye ataweza kuadhibi, ataweza kudhibiti washambuliaji wa Simba Sport Club.
Mshambuliaji anacheza katikati.
Basi tuzungumzie Libasse Gueye, Chobodo kama akifanikiwa kama tayari anaweza kumdhibiti yule Dossa.
Sasa wewe unataja wachezaji wa Simba. Sisi hatusajili kwa ajili ya Simba.
Ushindani Dossa tuna ngapi?
Sisi lengo letu kubwa Shabani, si tu kuchukua ligi kuu ya Tanzania bara. Ligi kuu Tanzania bara sisi tumeshaizoea, kuna kitu kipya. Sisi tunatafuta consistency ya kucheza robo finali ya CAF Champions League.
Kama walivyokuwa Simba robo robo robo.
Sijui unaona vizuri eh? Hiko ndo kilio chetu. Kwa hiyo mimi hata tukichukua ubingwa tutasema yes, haya ni mambo ya kawaida kwa sababu Yanga ni muda mrefu anachukua ubingwa. Na ukiangalia kwenye statistiki yao wanakuambia ubingwa mara 31. Kwa hiyo ni miaka mingi wa Yanga wameweza fanyaje kuchukua ubingwa, lakini Sisi tunasajili mchezaji kwa ajili ya kutupeleka mbele hatua za CAF Champions League. Huku kawaida hata beki tukimweka nkane sisi tutachukua kombe. Huku kawaida kuna kipindi Mwalimu Nabi alikuwa anamwambia Faridi Musa cheza eneo la fullback namba 3, kombe tulikuwa tuchukui. Kwa tunaimudu hii ligi, tunataka wachezaji ambao tukilala tukiamka national card hapa kapasuka. Tunataka wachezaji ambao tukilala tukiamka wachezaji wanakuja wanafanyaje? Wanakaa. Au ndio wachezaji sisi tunafanyaje? Tunawataka. Ndio maana nikasema yule mchezaji hatujamsajili ama hatutomsajili kwa ajili ya kuja kumdhibiti Chobwedo, kwa ajili ya kuja kumdhibiti Libasse, kwa ajili ya kuja kumdhibiti Chama. Tunaleta wachezaji kwa ajili ya manufaa ya timu yetu kuelekea mashindano ya CAF Champions League.
Kutokana na hizi sajili ambazo zinatajwa, ushindani ni wa aina gani unauona msimu ujao Dossa?
Ushindani,
Unauona ni wa aina gani msimu ujao?
usajili haujakamilika.
Sawa, unazisikia sajili.
Na uzuri wanatajwa sana Yanga. Simba ametajwa katika wachezaji wazawa. Mimi nafikiri tulipe muda. Tukishamaliza usajili, sasa tutakuja kuzungumza tathmini ya usajili huu kwenye ushindani itakuwaje. Lakini kwa sasa tuheshimu Simba kwa wachezaji wa wasajili na tuheshimu Yanga kwa wachezaji ambao wanataka kuwafanyaje, kuwasajili. Ligi ya msimu ujao ni ya moto kuliko watu wanavyofikiria.
Moto upi ambao unazungumza?
Ubora, yani nazungumzia ubora na ushindani. Kwa sababu Yanga msimu huu ana nafasi ya kuwa bingwa, ingawa sio rahisi. Msimu ujao Simba hatakubali kupoteza ubingwa. Na hapo ndio ushindani wa ligi kuu utakokuwa umefanyaje? Umeongezeka. Ndio utakuja kuwa vita ya ubingwa.
Unafikiri kwa wachezaji ambao wametajwa Simba hawa wanakuja kuleta ushindani wa hali ya juu zaidi?
Wazawa. Si hawa wazawa.
Hawa kina Chobwedo, kina Nasho, kina Msimu, kina Chilambo.
Huko walipotoka wanatoa ushindani. Huko walipotoka wanatoa ushindani. Huko walipotoka wametoka bora. Yanga na Simba kuna kasumba.
Kasumba ipi?
Kuna kasumba ya kutokuamini vijana. Kuna kasumba ya kutokuamini wachezaji wanatoka timu za kizawa. Lakini kama tukiwazingatia hususan ya wachezaji wazawa waliosajiliwa na Simba mpaka hivi sasa, kuna wachezaji wa kigeni pale wanakaa benchi.
Simba na Yanga.
Yes.
Ila Steve Barker tunaona ameanza kuamini vijana.
Ndio maana nikasema kuna kasumba. Inawezekana yeye ndo amekuja kuamini, lakini kasumba ipo na haiwezi kuisha, kwa sababu huwezi ukabeti kwenye mechi ambayo hii itatafsiri nani atakuwa bingwa wa ligi kuu, alafu ukamwambia Shadrack nani, ukamwambia nani Bakari Baka kaa benchi tuchukue mchezaji kwa under 7, huwezi.
Bado haijaisha.
Lakini kuna mechi nyingine kama viongozi, kama makocha wanatakiwa kuwapa kipaumbele wachezaji kama hawa, ili kama nchi tunufaike na wachezaji hao, kama nchi tunufaike na timu ya taifa. Lakini kasumba iliyokuwepo, wachezaji wazawa wanaonekana ni wachezaji wa kawaida kuliko wachezaji wageni. Kuna wachezaji wa kigeni Shabani tutakuja kuwazungumza hapa, tangu wamekuja mpaka leo hawajacheza.
Nani?
Wapo hao.
Nani?
Messi tena tutakuja kuwazungumza hao. Na wapo Yanga na wapo Simba.
Tangu hawajacheza.
Hawajacheza. Na bado wanakula mishahara yetu.
Hao wa kigeni hao.
Wa kigeni hao. Wapo hao.
Na wakati wa usajili wanakinjwa kifua, wanajua mpira.
Unaambiwa balaa jipya mjini.
Shukrani sana Dossa.
Asante sana.
Huyu Dossa Di Santos ambaye amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na sajili ambazo zinatajwa Simba na Yanga. Na umemsikia ameunguruma ipasavyo. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mawala Bakari 24/7 Media.